Mimi kwa jina naitwa Bernard Mihayo, ni kaimu meneja mkuu wa mgodi wa Williamson uliopo Mwadui, wilaya ya Kishapu. Mgodi wetu wa Williamson ni mgodi mkongwe katika migodi yote, una umri wa miaka 83 na kuanzia tulipo sasa hivi bado tuna miaka mingine 50 ya kuweza kuendelea kuchimba madini hayo. Pamoja na shughuli za uchimbaji wa madini, mgodi wetu wa Williamson pia tunahusika sana na jamii inayotuzunguka katika wilaya yetu ya Kishapu. Na katika mpango wetu wa kurejesha kwa jamii, mgodi wetu wa Williamson sasa hivi tunatoa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 200 kwa kila mwaka kwa ajili ya kusaidia jamii. Na miradi hiyo inafanywa pamoja na halmashauri, lakini ikiwa imeibuliwa na wananchi wenyewe. Kwa mwaka huu tumefurahi sana kushiriki kwenye maonesho haya. Ukiacha tu kwamba sisi ni mgodi mkongwe, lakini sisi tunachimba madini pekee, madini ya almasi, tofauti kabisa na migodi mingine, na ni mgodi pekee katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunajivunia kuwa sehemu ya familia ya almasi, lakini pia tunajivunia maonyesho. Kwenye maonyesho kama haya, ukiacha tu kwamba sisi ni wadau katika sekta ya madini, lakini pia tunapenda tuangalie na wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo tunafurahi kama ulivyosikia tumekuwa washindi wa pili katika makampuni yote ya madini. Ushindi kwetu sisi ni furaha, lakini pia inatupa pia changamoto kwamba kwa nini hatukuwa wa kwanza. Tungependa tuwe wa kwanza labda maonyesho yajayo. Kwa hiyo tumekuwa wa pili, sio mbaya sana, lakini tunataka tuwe wa kwanza katika maonyesho yajayo. Yeah.
Nafikiri ni changamoto gani ambazo umeziona zimekuwepo kwenye haya maonyesho ambapo ungetamani kwenye maonyesho yajayo ziweze kutatulika na serikali ichukue hatua?
Mimi nafikiri swala zima la uratibu. Taarifa ya kuanza maonyesho haya ilivyoanza kutoka, lakini baadaye unakuta kwamba watu ambao wana uratibu unaweza kujaribu kuwatafuta uwapate kwenye simu. Kwa mfano kama sisi tulikuja kufuatia tujue kama kinachoendelea kwanza hapa, lakini baadaye tukawa tumefika hapa. Lakini pia sisi tumekuwa wadhamini wakubwa pia. Tulitoa kama shilingi milioni 10 kwa ajili ya kudhamini maonesho haya. Lakini kuna mambo ambayo yaliyoahidiwa kwenye karatasi ya aina mbalimbali za wadhamini. Lakini bahati mbaya unaweza kukuta kwamba umeambiwa utakuta labda wewe ukidhamini kiasi fulani cha fedha utapewa sehemu kubwa, na unakuta kama una sehemu ndogo. Kwa hiyo uratibu haukuwa mzuri sana. Ningependa labda kushauri tu kwamba uratibu ujao usio wa mtu mmoja, kwa sababu mtu mmoja akiwa ni mtu mmoja peke yake inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ndio unaweza kumpigia simu apate simu, kwa hiyo inakuwa ni shida. Ni kwa shauri kwamba waratibu wawe wengi na wangeweza kuwa na waratibu katika ngazi ya mikoa pia, kuliko kwamba wote wote nchi nzima inampigia simu mtu mmoja. Yeah.
Kwenye sekta yenu ya madini haswa kwenye haya mnayoyachimba nyie, kuna changamoto yoyote ambazo unaziona pengine serikali inaweza ikachukua hatua kuweza kuwasaidia?
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya vijana kuvamia kule kwenye maeneo yetu na kuja kuiba udongo unaosaidia kuwa na madini. Lakini tunashukuru kwamba serikali imeweza kuwapatia wachimbaji wadogo wadogo eneo kwa sasa hivi wanachimba, na kwa maana nyingine kama wametusaidia sisi kuwapunguza vijana kuja katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa njia pekee naishukuru serikali kwa kutuona, kwa sababu kadri unavyoibiwa katika eneo la mgodi kwamba gharama za uzalishaji zinakuwa ni kubwa, na hatimaye hata hii fedha tunayosema ya kurudisha kurejesha kwa jamii inaweza ikapungua kwa sababu gharama inakuwa ni kubwa sana. Yeah.
Asante sana, nashukuru.
Okay, asante sana.
Mimi naitwa Geoffrey Mena, ni meneja masoko na uhusiano wa Shirika la Madini la Taifa. Tunashiriki kwenye maonyesho ya madini ya 5 hapa Geita. Sisi ni shirika la umma ambalo liko chini ya Wizara ya Mali, chini ya Wizara ya Madini. Kazi yetu kubwa ni kuwekeza kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo sisi tunawekeza kwenye miradi mbalimbali, lakini vile vile tuna jukumu la kuwalea wachimbaji wadogo ili watoke kwenye uchimbaji mdogo wafike wakati na wawe wachimbaji wakubwa. Tunashukuru leo tumeshinda zawadi namba 1 kwenye taasisi za umma kwa vile sisi ni wabunifu, na mwaka huu ulikuwa ni mwaka wetu wa miaka 50 toka Shirika la Madini la Taifa kuanzishwa. Tulisherehekea mwezi wa 8. Kwa hiyo hii zawadi tunaiunganisha na mafanikio ya miaka 50. Tumekuja na bidhaa mpya, mkaa mbadala, ili watu waweze kuona jinsi mkaa mbadala unavyotumika, waache kukata miti ovyo, watumie mkaa unaotokana na makaa ya mawe ili kuokoa mazingira ya nchi yetu ya Tanzania.
Pengine mkuu, sasa unazungumziaje kuhusiana na mkaa huu mlio nao kwa sasa? Nini sasa wito wako kwa Watanzania na wanaupataje?
Wito wangu, tumekuja na mkaa mbadala, Tunaonyesha jinsi unavyotumika, unavyowaka. Kwa hiyo tunawaambia wananchi tuna STAMICO tunaongeza production karibuni ili kusudi waanze kutumia mkaa mbadala, waache kukata miti ovyo. Kwa kutumia mkaa mbadala tutakuwa tumekinga mazingira nchi yetu, na vile vile tutaokoa vizazi vijavyo wakute miti yetu ipo. Maana watu wanakata sana miti wakati kuna alternative, wanasema wazungu alternative source of energy, mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe. Kwa hiyo nawasisitiza Tanzania wawe na subira, karibu kidogo STAMICO tutaanza kusambaza mkaa huu kupitia kwa wakala mbalimbali.
Naam, sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakabidhi zawadi hii. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele tafadhali. Tutakuwa na makundi mbalimbali. Kundi la kwanza tuna kampuni za uchimbaji madini. Mshindi wa tatu si mwingine African Underground Mining Services. Makofi kwake. Na wakati huo mshindi wa pili unakaribia ambaye ni Williams Diamond Limited. Williamson Diamond Limited, ukaribie hapa. Tutapita ngazi ya kwanza, unapokea zawadi, unatokea ngazi ya pili pale. Tuharakishe. Kampuni wezeshi na usambazaji wa vifaa vya uchimbaji, mshindi wa tatu SGS Lab, makofi kwake. Wakati huo mshindi wa pili ESAP Mining Services, mshindi wa pili ESAP Mining Services, na mshindi wa kwanza ni Mabamba Investment Company Limited, makofi kwao tafadhali. Ambapo mshindi wa tatu PSSF, makofi kwao tafadhali. NHIF, makofi kwao tafadhali. Na mshindi wa kwanza ni NSSF, makofi kwao tafadhali. Katika kundi la kampuni zinazotoa huduma na teknolojia ya ulinzi na uokoaji, mshindi wa tatu Soma JKT, makofi kwao tafadhali. Geita Gold Mining Limited, makofi kwake tafadhali. Asante. Gold Mining Limited, makofi kwake tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwa tumemaliza kundi hili, karibu kwa zawadi ya mdhamini mkuu. Oye! Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo tutakuwa vile vile na zawadi za vyeti kwa wadhamini na burudani eneo hili wakati mheshimiwa mgeni rasmi anaondoka katika viwanja hivi, na niombe vikundi vya burudani ambavyo nitavitaja, tutaendelea na burudani.
Na mtazamaji wa NYTV, ni kutoka hapa mkoani Geita, maeneo ya Bomba Mbili, ni katika maonyesho ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini. Maonyesho hayo ambayo yameanza toka tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022 akiwa yalizinduliwa rasmi na waziri husika, waziri wa madini, Waziri Dr.
Mgusu kwaya tafadhali, Mgusu kwaya, ngoma ya asili na baadaye magambo naye atatumbuiza.
Mheshimiwa Doto Biteko, na leo yamehitimishwa rasmi na mgeni rasmi katika maonyesho haya leo alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara Dr.
Naomba tupige makofi mengi na vigelegele kwa shughuli ya leo.
Kijaji.
Ni wetu.
Mtazamaji, ni maonyesho ambayo yamekuwa ya baraka sana na kwa wafanyabiashara, wachimbaji wa madini wadogo wadogo, wakati na wakubwa, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ameweza kuzitaka taasisi mbalimbali, lakini pia wadau mbalimbali kuweza kushirikiana ili kuhakikisha wanakabiliana na changamoto inayotokana na madini, kuweza kushirikiana ili kuweza kuondokana na changamoto zote hizi.
Wakati huo naomba niwatangazia kwamba wilaya ya Chato kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade wanakuletea maonesho ya pili ya biashara na tamasha la utalii wilayani Chato ambalo litafanyika kuanzia tarehe 21 Oktoba hadi tarehe 30 Oktoba
Mtazamaji, ni kutoka hapa katika mkoa wa Geita katika maonyesho haya ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini. Hii ni NYTV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio kukuletea taarifa hii. Endelea kuwa nasi.